Na deal na vitu vikubwa. That's what I'm fighting for. Sina muda wa kupigania eti kitu cha kusema ah bana nataka watoto niwaonyeshe, sina mtu wa kumuonyesha. I'm doing my job, na ndo maana mimi I'm calling myself big one kwa upande wangu mimi. Kwa hiyo nachokifanya nakuwa naamini hichi kitu ni proper. Ingekuwa ni mambo ya kudandia, wakati 2022 Maluma kaperform FIFA, Nora kaperform FIFA na tulizungumza, lakini nilikuwa naenda kwenye show, I mean nilikuwa naenda kwenye tuzo za Afrima Marekani. So the day narudi ndo siku wana perform wao. Kwao nisingeweza kusema nitaenda, lakini hii nimeenda kwa sababu gani? Umeitwa, umehitajika. Mtu atakwambia Tetema kila siku. Ungewaambia basi mashuleni huko waache kuimba wimbo wa taifa, tutafute hata singeli moja. Eh? Mungu ibariki Tanzania eh. Lakini kila siku shikamoo mwali. Nenda hata leo, wewe umesoma mwaka gani si shule? Ni vile vile. So kuna nyimbo zingine ukipata Mungu akakubless, alafu ni wimbo wangu nimwachie nani? Kwa Tetema ile tulikuwa na perform pale, mtu anakuambia Tetema mwaka huu. Tetema ni wimbo mpya if you don't know. Inaitwa Oh Mama Tetema, imetoka mwaka jana. Mwaka jana na sasa hivi inaweza kana miezi 8 7. Na iko na milioni 100 na.
Wanazichanganya sasa.
Iko na milioni 100 na. Kwa hiyo what I'm telling you ni kwamba tunachokifanya tufanye tu kwa ajili yetu, tunafanya kwa ajili ya taifa na generation inayokuja. Wewe unaweza ukasema unaongea au unataka umdogoshe Rayvanny, huwezi bro. Huwezi bro. Yaani mtu hata ongee eti media sijui nani eti wewe hamna kitu. I see you like a stupid kwa sababu I'm telling you, nikimaliza interview na wewe hapa nasubiriwa na Rolls Royce nje hapo. Do you know how much it costs? Huh? What are you talking? Eh. Nikilala kwangu sina haja ya kuwasha feni au AC. Napigwa na upepo wa Mungu. Niko rooftop. Sina nyumba za kukaa ghorofa mbili mimi. See, I'm not bragging, but I'm telling you kwamba vitu vingine unatakiwa ujifunze. I'm not ready to wait kwa watu ku appreciate au vipi. I'm doing my own things. Lakini kwa wale wote ambao nimeona comments zao, watu wa kwenye industry, mashabiki wengine wanao appreciate, nawashukuru sana kwa sababu inakupa moyo, inakupa nguvu ya kuendelea kumove na kuendelea kupush na kuendelea kusonga mbele. Wakati namtoa mdogo wangu Kuslav, kila mtu alikuwa anaongea amna kitu, msanii sijui hajafikisha hata 10 ngapi, sijui hajafikisha ngapi. As I'm talking to you right now, anakaribia miezi miwili tu, YouTube ana 20 million. TikTok ukiingia ikitoka finale inafuata ngoma yake kwa namba. Unanielewa sijui, na ni msanii ana miezi hiyo miwili.
Dance for me.
Dance for no no no, moyo, lakini Dance for Me pia. So what I'm telling you ni kwamba Mungu akikubless, anakubless tu, hata watu wakiongea, uhalisia unabaki. Kwenye hii dunia ambayo tupo, hutaki kuchanganywa na maneno. Hutaki kuvurugwa na mtazamo wa mtu. Ni kitu chake anachoongea. Hata interview nayo ongea hapa, kuna mtu mwingine atakuwa amekaa chini, kakaa kwake atatukana chini. Lakini hata ukitukana, hata ukisema, hata ukifanyaje, you cannot change uhalisia. Uhalisia unabaki uhalisia. Kama mtu anafanya vizuri, anafanya vizuri. Anasifiwa. Na mimi si nishasifiwa sana mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo muda huu ulipofika ni muda wa action tu. Mimi nafanya action tu. Sisubiri unisifie au ni criticize taja wasanii wako wakali, wasifie wasanii wako wakali, lakini mimi I'm doing my things. Alafu wewe mwenyewe utakuja utaniambia.
Sawa, Rayvanny, kwa sababu umetoka Canada na mashabiki wengi baada ya kuona ile main event ambayo Nora Fatehi alifanya performance, question mark zikabaki, kwa nini Rayvanny hatujamuona kwenye main show?
Sasa okay. Zote ni main show. Kwa sababu nilofanya mimi sio fan festival. Niliona kuna mtu anachanganya, anasema Rayvanny kafanya fan festival. No, that was countdown concert. Yaani unajua ile Christmas au mwaka mpya ile, siku kunakuwa kuna countdown ya kwenda kwenye mwaka. Ule muda ni muhimu sana kuukaribisha mwaka. Yaani ule muda wa mafataki ule ni muda muhimu sana kuukaribisha mwaka. Kwa hiyo countdown concert ni show muhimu sana. Yaani kiufupi sisi ndo tumekaribisha ceremony zote. Kwa sio show ndogo. Zote ni main, lakini walio perform wote Rema, Burna Boy, mimi nimefanya countdown concert, Davido kafanya countdown concert as well. Lakini kina Rema, Burna Boy, Tyla wale wamefanya opening ceremony kwa sababu walikuwa wana FIFA songs.
Tyla.
Wana nyimbo za FIFA na ndio maana Rema hajaimba Calm Down. Wala Tyla hajaimba si Water si ngoma gani. Kaimba nyimbo za FIFA. Nakuuliza wewe sasa, ulinisikia mimi nimeimba nyimbo ya FIFA? Eh? Ningeenda kuimba nini pale? Tetema. FIFA Tetema.
Ingekuwa noma hiyo.
So it's about understanding tu. Ningekuwa nimefanya official song ya FIFA, of course ningeenda kuimba kwenye opening ceremony. Yeah. Na pia ni mimi mwenyewe tu. I was not available by the time napigiwa simu na kina Nora, sikuwa available, walimtafuta Vegedream yule Mfaransa. Kwa wamefanya na ikawa ni wimbo ambao umepita kwenye album ya FIFA. So that's why uliona wasanii wote walio perform walikuwa na nyimbo za FIFA na mimi nilikuwa sijafanya.
So na wewe ulitakiwa uimbe wimbo wa
Ningeimba lakini nilikuwa timing zangu zimepishana. Lakini I believe kwamba next time we'll do big things.
Sasa Rayvanny, kwenye hili tusipomsifia Nora Fatehi tutakuwa tunasema uongo.
Kabisa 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 kabisa.
Na niliona kabla ya kuelekea Marekani ulikuwa naye Zanzibar pia.
Yeah. Nora, she's my queen. Yani we family and namshukuru sana kwa opportunities zote. Kwa binafsi namshukuru sana Nora kwa opportunities na nafasi zote anazonipa kwa sababu tulianza kufanya kazi muda mrefu na kazi zote zimekuwa successful na of course yeye mwenyewe anaiona chemistry na most of the time hata yeye akienda kwenye show sometimes, kwa mfano tukienda kwenye harusi ya show India, wakati naenda kwenye harusi akaniambia hawa watu waliniita kuperform, lakini wakaniambia huwezi perform mwenyewe, nataka uperform na huyu mtu. Walituona kwenye Expo Dubai wakati tuna perform wote, kwa tukaenda tukaperform wote. Kwa hiyo ni watu wachache ambao unaweza ukafanya nao kazi lakini bado wakakulink up kwenye vitu vingine. Of course FIFA walimreach out Nora kwanza. Walimreach out Nora kwanza, baada ya kumreach out yeye baadaye ikatakika na mimi pia niwepo. Kwa sababu katika nyimbo ambazo Nora anabidi aziimbe, of course angeimba na Tetema ambayo itakiwa mimi niwepo. Lakini angeweza kuamua asiiweke pia. Sasa baada ya hapo ilibidi sasa ndo Nora akanicheki kwamba yo, you have to talk to FIFA kwa sababu you have to come. Unanielewa sijui? Kwa hiyo nikamwambia okay, akaniambia sawa watakucheki. Baadaye ndo akaja wakanicheki FIFA wao wenyewe. Kwa sababu haishiagi tu kwamba mimi nimekutaka wewe njoo afu ukaja. Lakini kitu kingine pia rais wa FIFA mimi nilikutana naye Arusha. Tulikuwa tunafanya nini gani ilikuwa ile? Ilikuwa ni CAF? I don't remember. Ilikuwa kama 2022. Tukutana naye nikapiga naye story sana, nikachukua na namba yake. So wakati tuko Zanzibar na Nora, alikuwa wanaongea na Nora kwenye simu. So baadaye nikaongea naye na mimi na nikaongea na vitu. Sasa vitu vingine siwezi kuviongea, ndimu zangu siwezi kuziongea hapa. Kwa hiyo yes, ni kwenye dunia ambayo tupo ndugu yangu. Mtu asikwambie shukuru wewe uko media gani?
Seven Media.
Ushukuru sana Baba Levo. Wewe uko media gani? Ushukuru sana Rick Media we dada. Hata wewe unayeongea una mtu wa kumshukuru pia. Kwenye haya maisha ambayo tupo, kila mtu alifika sehemu kwa kushikwa mkono. Asingekuwa Diamond bila mzee wetu nani ule Papa Misifa. Kwa hiyo Diamond akitembea na Rolls Royce inabidi tumwambie mshukuru sana Papa Misifa. Kwa in life you have to know, iwe kwenye